Maana farah bin nabi asa alaina yadum, hakuna furaha kubwa kama kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna furaha kubwa kama kufurahika na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hakuna furaha kubwa kama kumwekea majalis Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumefurahi, tumeturubika, tumeona raha. Hakuna ambaye alihudhuria hapa akawa yuwawaza nyumbani. Yote kwa sababu ya furaha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mimi inshallah nizungumze kwa uchache kufagia barabara, kisha wako wa kupita kama alivyosema sisi vibarua, lakini mafundi wako inshallah wa kujenga. Hakuna kataao fikra hii kwa kuwa mambo ni magumu. Kila mmoja aliyoko hapa yokubali mambo ni magumu, mambo ni mazito, maisha yamekuwa taabu, maisha hayana furaha, maisha yamekosa raha. Kila mmoja yokubali nafikiri aliyoko hapa kwa fikra kama hii. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea maisha mazuri. Kila binadamu aliyoko katika ardhi Mwenyezi Mungu amemfaradhia na amempa maisha ya furaha, lakini afuate channel yake, afuate barabara yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Mwenyezi Mungu barabara ametuwekea yoyote afanya uzuri, mazuri mengi alhamdulillah tuyafanya. Afanya uzuri yoyote, amali iliyokuwa saleh, iliyokuwa sawa sawa, awe ni mwanamume awe ni mwanamke, lakini kuna sharti ameweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa mu'minun. Sharti yenyewe kuwe na imani sawa sawa, tuwe tutaamini vizuri, tuwe tutakubali sawa sawa kile tunachokifanya, tuwe na imani chatoka moyoni. Kile amali yoyote utakayoifanya iwe ni ikhlas, mukhlisan lillahi subhanahu wa ta'ala, iwe umeifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ikiwa mutafanya namna hii, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa huyu mtu uhai ambao kwamba uliokuwa mzuri, uliokuwa wa kupendeza, ataufurahikia yeye na watoto wake watakaokuja mimbadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia ukikutanisha baina ya haya, alipoanza ibada hii ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akaanza mwenyewe, inna Allaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wa malaikatahu, akafuatisha ibada hii na malaika pia, yusalluna ala nabi, wamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwahutubia watu wengine, hakuwaleta karibu watu wengine, hakuwaleta pamoja watu wengine, akasema ya ayyuhalladhina amanu, sio waliosilimu, sio wenye amali nyingi, sio wenye kufanya kitu gani, la, wenye imani kubwa, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa sawa, watu ambao kwamba wenye imani thabit, sallu alayhi wasallimu taslima, mswalieni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati na sisi tunapomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa imani sawa sawa, roho zetu zikawa hadhir, tukawa tuko sawa sawa, mtu yuko alhadhir ala man salla alayhi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Hakosi na yeye atampa hayatan tayyiba, atampa uhai ambao kwamba uliokuwa mzuri. Hakuna mazito yoyote isipokuwa yakienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hutatuka. Hakuna lolote ambalo lilotatiza isipokuwa tukilipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam litakuwa pesi. Hakuna uzito kama wa madhambi. Madhambi ndio kitu kizito kilioko katika ulimwengu, katika mgongo wa binadamu. Lakini watu wakipeleka kwa Mtume subhanahu sallallahu alaihi wasallam, pia nayo madhambi husamehewa, hufutiwa, hupewa tauba. Walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka. Watu wakifanya madhambi, wakifanya mazito, wakifanya mambo, huenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwenda kwa Mtume ni mfano majalis kama haya. Majalis kama haya ndio majalis ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majalis kama haya ndio majalis ya kufutiwa madhambi. Majalis kama haya ndio majalis ya kutatuka mambo yetu. Majalis kama haya ndio majalis ya mazito kuwa mepesi. Na walioweka majalis kama haya waliyaweka kwa nia, na nia zao zilikuwa mzuri, zilikuwa nia safi, zilikuwa na ikhlasi, imani zilikuwa sawasawa. Haya majalis yakaleta faida nyingi. Majalis haya yalisilimisha, majalis kama haya yalifungua makero, majalis kama haya watu walikiishi vizuri, majalis kama haya yalikipatanwa watu, majalis kama haya kulikuwa na mazuri mengi ambayo yatokana na majalis kama haya. Sasa tujiulize sisi tumesoma maulidi mangapi? Tumebadilika mara ngapi? Mazito ambayo kwamba uliokuwa nayo, umehudhuria maulidi mangapi? Je, yametatuka? Umeweka vinara vingapi? Je, katika kuweka vinara vile mazito yako yamekuwa mepesi? Uhai wako umebadilika? Watoto wamekuwa sawasawa? Watoto wamekuwa na tabia mzuri baada walikuwa mbaya? Tuangalieni nyoyo zetu. Nyoyo zetu ndio ambazo zina matatizo. Wa huwa mu'min. Mpaka turudi tuwe tutayatia majalis kama haya katika nyoyo zetu, tuwe tuamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuamfanyia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama moja kwa moja mubasharatan. Tutakuwa katika majalis kama haya tukitoka, ikiwa hatuna mvua kutanyesha mvua. Majalis kama haya tukitoka, ikiwa watoto wetu walikuwa wabaya hupatana wakawa wazuri, wakabadilika tabia zao zikawa sawa sawa. Kwa hiyo tuhudhurieni katika haya majalis, yatosha zile hudhuri tukahudhuria kwa nia ambayo kwamba zilokuwa safi, zilokuwa mzuri. Ikiwa umepewa mlango kusoma ukasoma, ikiwa hukupewa mlango yatosha hudhuri. Ikiwa hukupewa kasida imetosha, ikiwa umepewa pia imetosha. Ile hudhur tukihudhuria, tuhudhurieni na nyoyo zetu safi, nyoyo zetu mzuri, tutaona matunda ya majalis kama haya, kama mabwana walivyokusudia majalis haya, na yakawa na faida, yakawa yenye kuleta matunda inshallah. Mimi nimezungumza na mimi kutabaruku na kufuata amri ya shekhe langu na sahibul maqam pamoja na mzee wetu Said Ahmad Ahmad Badawi. Wassalamu alaikum wa afu.